Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yako ipendayo Send Me TV, na kualika tena katika wasaa huu wa kusoma maandiko matakatifu kama ambavyo yameandikwa katika Biblia takatifu ya Mungu wetu wa mbinguni. Na nikukaribishe sasa uendelee kushirikiana pamoja nami katika usomaji huu wa maandiko haya matakatifu. Na nikuombe tu kwamba uendelee kutufuatilia siku hata siku, tutakuwa pamoja nawe, maana ni mpango wa mwaka mzima wa kusoma Biblia takatifu ili Bwana aweze kusema pamoja nasi kupitia maandiko yake. Karibu sana, shirikiana pamoja nami katika usomaji huu na Mungu akubariki sana. Leo tupo Mwanzo sura ya 43, nayo inaanza kwa kusema, njaa ikawa nzito katika nchi. Ikawa walipokwisha kula nafaka walioileta kutoka Misri, baba yao akawaambia, rudini huko mkatununulie chakula kidogo. Yuda akamwambia akisema, yule mtu alituagiza sana akisema, hamtaniona uso wangu ndugu yenu asipokuwa pamoja nanyi. Ukimpeleka ndugu yetu pamoja nasi, tutashuka na kukununulia chakula. Ila usipompeleka hatushuki, maana mtu yule alituambia, hamtaniona uso wangu ndugu yenu asipokuwa pamoja nanyi. Israeli akasema, mbona mmenitendea vibaya hata mkamwarifu mtu yule ya kwamba mna ndugu mwingine? Wakasema, mtu yule alituhoji sana habari zetu na za jamaa yetu, akisema, baba yenu angali hai? Mnaye ndugu mwingine? Nasi tukamjibu sawasawa na maswali hayo. Je, tuliweza kujua ya kwamba atasema, shukeni pamoja na ndugu yenu? Yuda akamwambia Israeli babaye, mpeleke kijana pamoja nami, tuondoke tuende zetu, ili tupate kuishi, wala tusife sisi na wewe na watoto wetu. Mimi nitakuwa mdhamini wake, umtake mkononi mwangu. Nisipomleta tena kwako na kumweka mbele yako, nitakuwa mwenye hatia mbele yako daima. Maana kama hatungalikawia, hakika tungaliisha kurudi mara ya pili. Israeli baba yao akawaambia, kama ndivyo fanyeni hivi: twaeni tunu za nchi katika vyombo vyenu, mkamchukulie mtu huyo zawadi, zeli kidogo na asali kidogo, ubani na manemane na jozi na rozi. Mkatwae fedha maradufu mikononi mwenu, na fedha zile zilizorudishwa kinywani mwa magunia yenu zirudisheni mikononi mwenu, labda zilisahauliwa. Mtwaeni na ndugu yenu, muondoke na kurudi kwa mtu yule. Mungu Mwenyezi na awape rehema usoni pa mtu yule, ili awafungulie ndugu yenu huyo mwingine na Benyamin. Nami nikifiwa na watoto wangu nimefiwa. Basi hao watu wakatwaa zawadi ile, wakatwaa na fedha maradufu mikononi mwao na Benyamin. Wakaondoka wakashuka mpaka Misri, wakasimama mbele ya Yusufu. Naye Yusufu alipomwona Benyamin pamoja nao, akamwambia msimamizi wa nyumba yake, uwalete watu hawa nyumbani, ukachinje na kuwaandalia, maana watu hawa watakula pamoja nami adhuhuri. Yule mtu akafanya kama Yusufu alivyomwambia, naye akawaleta watu hao nyumbani mwa Yusufu. Lakini watu hao wakaogopa kwa sababu wameletwa nyumbani mwa Yusufu. Wakasema, kwa sababu ya fedha zile zilizorudishwa katika magunia yetu mara ya kwanza tumeletwa humu, apate kutushtaki na kutuangukia, atutwae sisi kuwa watumwa na punda zetu. Wakamkaribia yule msimamizi wa nyumba ya Yusufu, wakasema naye mlangoni pa nyumba. Wakamwambia, tazama bwana, kweli tulishuka mara ya kwanza ili tununue chakula. Ikawa tulipofika nyumba ya wageni, tukafungua magunia yetu, kumbe fedha za kila mtu zilikuwako kinywani mwa gunia lake, fedha zetu kwa uzani wake kamili, nasi tumezileta tena mikononi mwetu. Nasi tumeleta fedha nyingine mikononi mwetu ili tununue chakula. Hatujui ni nani aliyezitia fedha zetu katika magunia yetu. Akawaambia, amani iwe kwenu, msiogope.
Mungu wenu naye ni Mungu wa baba yenu, amewapa akiba katika magunia yenu. Fedha zenu ziliniwasilia. Kisha akawatolea Simeoni. Mtu yule akawaleta wale watu nyumbani mwa Yusufu, akawapa maji, wakatawadha miguu, akawapa punda zao chakula. Wakaiweka tayari ile zawadi hata atakapokuja Yusufu adhuhuri, maana wamesikia ya kwamba watakula chakula huko. Alipokuja Yusufu nyumbani, wakamletea ile zawadi iliyokuwa mikononi mwao nyumbani mwake, wakamwinamia mpaka nchi. Akawauliza hali yao, akasema, Je, baba yenu yule mzee mliyemnena hajambo? Angali hai? Wakasema, mtumwa wako baba yetu hajambo, angali hai. Wakainama wakasujudu. Akainua macho yake akamwona Benyamin nduguye, mwana wa mamake, akasema, huyu ndiye ndugu yenu mdogo mliyeniambia habari zake. Akasema, Mungu akufadhili mwanangu. Yusufu akafanya haraka, kwa sababu moyo wake ulimwonea shauku nduguye. Akatafuta pakulia, akaingia chumbani mwake akalia humo. Akanawa uso, akatoka, akajizuia, akasema, leteni chakula. Wakamwandalia yeye peke yake na wao peke yao, na wale wa Misri waliokuwa pamoja naye peke yao, maana Wamisri hawawezi kula pamoja na Waebrania, kwa kuwa ni chukizo kwa Wamisri. Wakaketi mbele yake, mzaliwa wa kwanza kwa cheo cha kuzaliwa kwake, na mdogo kwa udogo wake. Watu hao wakastaajabu wao kwa wao. Wakapelekewa sehemu ya chakula kutoka mezani pake, lakini akazidisha sehemu ya Benyamin iwe kubwa mara tano kuliko zao. Wakanywa wakafanya furaha pamoja naye. Mwanzo sura ya 43 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 34.
Nikushukuru kwa dhati kabisa ewe mfuatiliaji wetu wa vipindi vya usomaji wa Biblia kwa mpango, kwa namna ambavyo umekuwa mvumilivu na mfuatiliaji wetu mzuri wa vipindi hivi tangu tulipoanza na mpaka hapa tunapoenda kuhitimisha. Mungu akubariki sana, akujalie baraka nyingi katika familia yako kadiri ambavyo Mungu anakusimamia. Na nikukumbushe rafiki, tafadhali usisahau kusubscribe ukibonyeza kile kitufe cha kengele ili uendelee kupata habari hizi kemkem kila siku maadamu itapo leo. Lakini nikukumbushe pia unaweza ukalike, usisahau kucomment na kushare pamoja na wengine ili tuendelee kubarikiwa sisi sote kwa pamoja. Mungu akubariki sana na nikutakie wakati mwingine mara nyingine.